Mpenzi subscriber The One Man Army TV, wajua katiba ya Kenya, katiba ya Kenya imepatia kila dini, kila tabaka za watu haki. Yaani kwa ufupi, Kenya ni nchi inaitwa secular state. Ni nchi ambayo kwamba si ya dini. Yaani nchi imejumulishwa kila mtu, si ati ya nchi ama serikali inategemea upande moja. Hapana, it is a secular state, kwa sababu rais au viongozi hao ndio ni symbol, yani wanaonekana wanafaa kuwa kielelezo ya unity, ya umoja wa nchi, si kugawa nchi kwa misingi ya dini, kabila, cheo, nyadhifa, tabaka. Mpenzi subscriber. Kuna mbu hapa. Mpenzi subscriber, Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuwa akijenga kanisa kisiri kwa ikulu ya Nairobi. Ilipochunguzwa na habari hii ilipoletwa nje, iliyotolewa nje na vyombo vya habari, Ruto ametoka waziwazi akasema ya kwamba yeye ataendelea kujenga kanisa kule kwenye ikulu ya Nairobi. Kumbuka ikulu ni makao makuu ya rais wa nchi, sio kanisa wala msikiti. Je, wewe unasemaje kuhusiana na hiyo habari? Ikiwa anajenga kanisa kule na amesema ya kwamba William Samoei Arap Ruto anasema ya kwamba anajenga hiyo kanisa kwa mfuko yake, pesa kutoka kwa mfuko yake. Swali ni kama anajenga kwa mfuko yake, je, kwa nini ajenge kwa jengo ama sehemu ambayo kwamba ni ya umma, ni ya watu wote? Je, dini zingine pia nayo wakisema ya kwamba pia wanataka wajenge msikiti ijengwe kule, Wahindi watasema ijengwe temple yao huko, watu wengine pia nao waseme ijengwe kule, Mabuddhist wasema ijengwe kule, Kenya itakuwaje? Sa William Ruto anakashifiwa sana kwa kufanya mambo pasina kuhusisha watu wote, kwa sababu kitendo cha kujenga kanisa kule kwa ikulu, hiyo inaonekana kwamba anaegemea upande moja, na Kenya haifai kuegemea upande moja, kuwepo na usawa. Tumeelewana? Mimi ni The One Man Army TV. Je, wasemaje? Manake pesa za umma ama hiyo sehemu ambayo ipo, Wakenya wote, iwe ni Waislamu, iwe ni Wakristo, iwe ni watu gani, wote ni watoa ushuru, wana haki pale. So uamuzi aliyechukua Ruto kujenga kanisa katika ikulu alipatiwa na idhini na nani? Bunge, wabunge ama viongozi ama baraza la mawaziri. So hayo ndio maswali ambayo kwamba Wakenya wanajiuliza mpaka sasa, na imezua hisia mbalimbali, bonge la hisia. Je, wewe ukiwa Muislamu wasemaje? Na wewe ukiwa Mkristo wasemaje? Ama ukiwa dini fulani fulani, what is your thought about this, that President William Samoei Arap Ruto is building a church in the State House or the State House? What is your opinion about that? Drop your comment in the comment section. I will be back. This is the One Man Army TV.